Info Channel. Subscribe.
Sawa, leo mpiga picha leo ni DJ Omi Mtumbadi, mzee baba mwenye uwalaza fulani hivi. Eh bwana, subscribe hapo Gangana Info Channel uweze kupata maujanja mengi zaidi. Yes, nipige story na zamani ilikuwepo hii Miss Bantu. Sasa hivi home haipo, lakini ipo Miss Bantu ya Afrika, naweza tukasema hivyo, na tayari ameshapatikana mshiriki kutoka hapa nyumbani Tanzania, anaelekea kule Nigeria kwa ajili ya fainali. Wamebaki watu 30 tu. Tanzania pekee ndio yeye anaitwa Consolata. Instagram yako unajiita tonso __2 Jerry, underscore ziko mbili zi. Ah, underscore underscore Jerry. Nilijua tu Jerry, kumbe ndio underscore 2, si ndio? Kwa hiyo ni tonso__Jerry. Kule watu ndio watapata zile information zaidi namna ya kupiga kura, si ndio?
Nitaweka link karibuni kabla sijaondoka kwa sababu show ikianza ndo wataweza kupiga kura. Kwa hiyo nitaweka link katika bio yangu, wataweza kupiga kura through there.
Ulipata vipi nafasi ya kushiriki hiyo Miss Curve Africa,
Miss Curvy Africa.
eh? Okay.
Nilipata ni rafiki yangu aliniambia nika apply. Kwa hiyo nime apply, nimepita vigezo vyao, tumechujwa, tulikuwa wengi 3,000 mpaka tubaki 30. Kwa hiyo ni tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo yeah.
Kwenye hao 3,000 wa Bongo mlishiriki ngapi?
Wabongo tulikuwa kama 6 au 7. Kwa hiyo wale wenzangu walishinda, walisema kwamba ni gharama sijui. Mimi nikasema ngoja tu niende nalo, ni kama nikikwama nitaishi hapo hapo. Ila nimepata mtu wa kunivalisha, ila masponsa wengine ndio hivyo tunaendelea kidogo kidogo.
Vipi masponsa wengine wana maana gani? Vijana hapa wanaotazama sijui wakajua kumbe una sponsor yule fulani.
Yaani sponsor kwamba mtu wa kukunyanyua, kuna kukata tickets, kuna kuvaa nguo, kuna visa, kuna mambo mengi mengi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanakuwa wananisupport, labda mtu anakuwa na kidogo ananichangia. Ila apart from that kuna mtu nimepata ananivalisha, anaitwa Mama Jador.
Mama nani?
Mama Jador.
Majadar.
Yeah, Jador Katua anatumia Instagram, she's a designer, kwa hiyo ndo atakayenivalisha. Yeah.
Vigezo ni vipi mpaka wewe ukapita kuwa kushiriki mashindano haya?
Vigezo vyao ni kwamba inabidi uwe kuanzia size 12 kwenda juu. Basi.
Size kivipi na?
Yaani size katika mwili, unajua kuna watu tuna size kwamba mwembamba size 8, size ngapi? Kwa hiyo neno amesema kuanzia size 12 kwenda juu.
Kwa unene, yani kwa unene.
Yeah, kwa unene
Wewe una size ngapi?
16.
16. Okay. Hiyo ndio kigezo kikuu.
Yeah. Na umri waliweka kuanzia miaka 20 mpaka miaka 35. Basi.
Okay. Safi sana. Zamani kulikuwepo na Miss Bantu hivi. Ingekuwepo Ubongo ungeshiriki?
Ningeshiriki. Ningeshiriki ndio.
Hizo ndo mambo zako ina maana.
Ndio mambo zangu, napenda sana fashion.
Ungetamani uwe Miss Tanzania hivi.
Kama itakuwepo aiweke nitakuja.
Vipi, ulishashiriki kujaribu ukaambiwa hauna vigezo?
Hapana, sijawahi kushiriki.
Unajishtukia nini?
Be?
Ukiangalia tu wale wenzako unaona mimi simo.
Ah, nimo. Ila kwa Miss Tanzania wale si wembamba. Wao wanataka tuwe mbamba. Kwa hiyo hili linakuwa jambo letu sisi vibonge.
Sawa sawa. Una matumaini gani na mashindano yanafanyika lini sasa?
Matumaini yangu ni kwenda kurudi na ushindi nyumbani because I'm very confident nitarudi na ushindi. And shindano litakuwa tarehe 30. Ila show ikianza itaonyeshwa kwenye TV pia. Itaonyeshwa DSTV, Spice, alafu kuna katika Star Times, sijajua station gani ila nitawaambia. Itakuwa inaonyeshwa.
Omi, hebu cheza na Miss Bantu juu chini, wewe unacheza sauti si zinasikika? Tuone mambo yake bana. Hiyo naye amekuvalisha huyo dada nini hiyo kiatu hapo chini.
Kiatu nimenunua, yeye ananivalisha ni nguo tu. Yeah, ila kiatu nanunua sehemu nyingine tu.
Mishe zako nyingine ni zipi unazozifanya ukiacha mbali hizo za mambo ya design?
Biashara zangu nyingine nauza pochi za mtumba kwenye online and lakini bado pia nipo chuo.
Okay.
Nasoma TIA.
Ah, unasoma TIA. Bwana TIA mmekomaa sana na hizo mambo za fashion nini hiyo. Nini siri hiyo?
Sasa kila mtu na kipaji chake, kila mtu na upendo wake. Labda ndio hiki tupo TIA.
Unapiga kozi gani pale?
Nasoma HR.
HR.
Yeah.
Okay. Home ni wapi wewe?
Nakaa Chamanzi.
Chamanzi.
Mbagala Chamanzi, yeah.
Okay. Wazazi wamesemaje baada ya kusikia hizo mambo?
My mom was very supportive. Hakuwa na Kikwazo chochote. My dad, on the other hand, nilimwambia unajua ile mzazi mwingi yani ana ile kupotezea, alitikia afu I didn't say anything. So I took that as a yes. I was planning to take no for an answer. Yeah.
Okay.
Yeah, they're very supportive.
Sawa sawa.
Yeah.
Una plan gani kwa mambo hayo ya Miss nini baada ya kushinda huko labda?
Plani yangu ni kwamba niwainue vibonge wenzangu. Anacheka
Umenichekesha hilo lilo sound ya vibonge wenzangu. Eh bwana, vibonge wenzake plani yake ni kuwainua. Unaweza kuwainua vibonge na uzito wao?
Taweza tu, hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo that's my plan. My plan ni kwamba to niwa encourage more kwamba wasiwe waoga, wakikutana na opportunity like that wasichukue.
Unaonaje? Nasikia kuna hiyo confidence kushuka kwa watu wa namna hiyo, hususan vibonge zaidi, wana hofu kujitokeza mbele za watu, labda kushiriki mambo kama hayo.
Well, it is sad sometimes, so wanajisikia vibaya, ila ndo we are getting there kwamba tunataka wote tuwe on the same level, kwamba hakuna wasiwe discriminated, kwamba tuwe tutengwe, hakuna tutaki kutengwa, tutaka wote tuwe on the same page.
Wewe vipi, unatamani uwe mwembamba ama ubaki tu hivyo hivyo?
Na nibaki hivi hivi.
Why?
Yeah, I was born like this.
Kuna faida gani ya kubaki hivyo hivyo?
Faida? Nothing. Hakuna faida yoyote, just looking good.
Watu kama wewe nasikia mnasumbuliwa sana hivi na masela hivyo nasumbua.
Faida yangu ni looking good, I look good, like I look mambo ya kawaida hayo. Ila faida yangu kwamba I look good in whatever way I look good. Yeah.
Sawa, Instagram yako ni ile unasema tonso__Jerry. Kwa kifupi umekuja mbele za Watanzania kuomba wa kusupport mambo ya kura nini, si ndio?
Vote. Yeah, kura, yeah, and all that.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitaweka link yangu, wakitaka kuanza kuvote nitawaambia wataanza kuvote.
Safari ni lini unaelekea Nigeria?
Safari sio tarehe 15, so na tarehe 13 mimi nitaondoka.
Unawaza nini kambini kule? Misosi hivi, mavinywaji manini?
Nawaza tu kwamba like nikaone am I going to be challenged out there, ila so far I'm going to win this thing.
Na unaona kuna opportunity nyingine huko, connections and everything.
Connection, kujuliana, kupata mambo mengine, yeah. Ila I'm going to win it.
Ungetamani upate rafiki wa kike au wa kiume huko Nigeria?
Yoyote.
Au ila uhujibu yoyote yoyote. Eh bwana, muhimu support dada huyo Miss Bantu, unaweza ukatafsiri hivyo kwa sababu ni mnene, lakini anaitwa Miss Curve Africa, si ndio? Unaweza ukashinda ukafanya Miss Dunia ama ni inaishia tu ngazi ya Afrika?
Kwa sasa ni Afrika tu, kwa dunia maybe we get there labda baadaye, ila kwa sasa tupo tu Afrika.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini sasa zawadi nimeambiwa gari, afu gari litarudi, inakuwaje?
Yaani sijui, labda tukaongee nao, unaweza wakabadilisha mawazo.
Yaani ukishinda unapewa gari, unakaa nalo mwaka mmoja unarudisha. Kweli?
Tuliwauliza kutupa jibu lililonyooka, ila tutaongea nao tena, wanaweza utakuwepo mkwanja na kazi kazi vingine vidogo vidogo
Lakini mkwanja pia kidogo utakuwepo angalau. Na connection nyinginezo za
nyinginezo, kwa sababu utakuwa you're starting to act, utaanza kufanya modeling, so utapata connection nyingi.
muigizaji pia wewe naye ukipewa nafasi hiyo utaweza.
Nahisi nitaweza kuigiza, like I'm not big on kuigiza, ila naweza kuigiza.
Unahisi nini sasa hivi tu? So you can.
I can
You must, you will.
and I can.
Yes, subscribe Gangana Info Channel hapo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.